Takwimu. Hata akikueleza kwamba fulani ana suti mbili wakati una moja, ni takwimu. Unaweza ukaitumia hii sheria kwamba ametoa takwimu za uongo. Hii sheria inagusa kila mahali. Anaweza, wengi wanazungumza uchumi wa nchi hii umeshindikana nini, hata wanaosema hawa kwamba vyuma vimebana, wakati ninyi watu wa takwimu mnasema vyuma ndio vimelegea, ni takwimu. Wakaelezee ni wapi pamebana, wakati ninyi mnajua vyuma ndio vimepanuka kabisa kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Watu wajiepushe na kutoa takwimu ambazo ni zao. Ukitaka kutoa takwimu kwa uhakika, njoo kwa wataalamu hawa. Mama Chua hapa amesifiwa mpaka na Mama Bella, World Bank wanamsifu kwamba huyu ni mama wa tofauti, ni mtaalamu. Na mwenyekiti wake na mimi nikamteua ndugu Masawe, alikuwa akipanga pale, alichukua statistics na pure mathematics. Hatuchagui hivi hivi. Kuna wakati fulani alikuwa amelazwa hospitalini pale chuo kikuu, amekaa wiki mbili. Alipotoka akaishia kwenye mtihani, akatoka na yeye. Kwa hiyo sishangai kuona nywele zinapotea tu. Lakini hata majina Masawe, Chua na kadhalika, tukubali ukweli kwamba wapo Watanzania ambao wanaweza kuisaidia hii nchi. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, ukitaka takwimu yoyote nenda kwa watu wataalamu wa takwimu. Hapa tumeelezwa kuhusu maambukizi ya ukimwi. Sasa pasitokee mtu mwingine akazungumza mkoa unaoongoza ni Geita ambako anatoka rais. Mmejua wenyewe mikoa ambayo ina maambukizi makubwa ya ukimwi ni anakotoka Lukuvi. Na mmeona kwenye takwimu hizi mikoa ambayo sasa vijana wanaweza wakaanza kukimbilia huko ni ile ya Zanzibar na kwa mheshimiwa kule Lindi kwa waziri mkuu na mikoa mingine. Mikoa mingine wameeleza hali halisi. Lakini napenda hii ni kutokana na takwimu zilizo sahihi. Niwaombe sana Watanzania,